Ndugu zangu, Yesu anaposema nitawapumzisha, maana yake ni kuhisi upendo wa Mungu unaokufunika hata unapopitia dhoruba. Ni ishara ya kukumbushwa na kutiwa matumaini tena kwamba yuko anayeweza kutembea nawe licha ya kwamba huoni uwepo wake kimwili. Huoni uwepo wake kimwili. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 20, utaona Mungu aliwaambia Waisraeli, tazama namtuma malaika mbele yako ili akulinde njiani na kukufikisha mahali nilipokuandalia. Huyo malaika alikuwa mbele yao. Tunajua pia nguzo ya moto usiku na nguzo ya wingu mchana. Safari ikawa ndefu kwa sababu Mungu alikuwa anawakwepesha na makabila makali kule jangwani. Safari ikawa miaka 40, sehemu ambayo pengine wanaweza kutoka pengine Morogoro mpaka Tanga, wakatembea miaka 40. Kwa nini imekuwa ndefu? Kwa sababu lazima wafuate ile nguzo, lazima ikisimama nao wanasimama, wanatulia pale. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, jifunze kumfuata Mungu hata kama haonekani kwa macho, lakini Mungu anaweza kutembea nawe pia kwa kutumia wenzako. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, Mungu yuko na sisi, tumfuate. Ni yeye tu anaweza kutupa pumziko la kweli ambalo halina madai. Kwa mfano, mtu akikuombea kazi, ukipata mshahara, kitu cha kwanza ukipita mbele yake unaogopa ogopa, unajua alinitafutia kazi hata sijampa hata jero, sijampa hata 100 ujue. Lakini Mungu akikupa huna wasiwasi kwa sababu ni Mungu. Ni kama mimi nimeitwa kuwa padri. Hakuna mtu alinikopesha kwa mfano. Yaani mimi natembea kimadaha kwa sababu nimeitwa na Bwana wa majeshi. Hakuna mtu ananidai sijui alinifanyia mpango mchongo sijui nikaitika nikasema nataka. Ni mimi mwenyewe nisema nataka. Kwa hiyo ni Mungu ndiye nayemtumainia. Hii haina maana kwamba naringa kwamba sijali wenzangu, hapana. Lakini Mungu naimaanisha kwamba ukiwa na Mungu unaambiwa nira yangu ni laini. Kama unavyosikia nira ni kile kifaa cha kufungia ng'ombe ili waweze pengine kubeba mzigo vizuri au waweze kulima vizuri. Lakini nira ya Yesu ni tofauti. Nira ya Yesu ni tofauti kwa sababu nira yake anataka uishi kama yeye. Yaani pale unapomfunga ng'ombe unataka alime vizuri. Lakini Yesu anasema jitieni nira yangu, maana yake anataka tuishi uyesu. Yaani tunapokuwa kwenye jamii tuonekane kama Yesu anaishi katikati ya watu. Ndiyo maana ya kuvaa nira per se, kumwilisha Yesu awe ndani yako kama Paulo alivyosema kuishi kwangu ni Kristo. Watu wakikutazama hivi wanasema kwa kweli huyu mtu Yesu yupo ndani yake. Ndugu zangu wapendwa, ukiwa na Yesu ndani yako tunafahamu sifa za Mungu. Zaburi ya 103, wale wa Katoliki, Bwana amejaa huruma, amejaa. Hebu twende. Na neema. Bwana amejaa huruma. Ni kama kusema Mungu, sifa za Mungu, amejaa huruma na neema. Like the Father, like the Son. Sisi tunataka tufanane na Mungu wetu. Mimi nimejaa, twende. Acha uongo. We. Eti mimi nimejaa huruma na neema. Uongo. Wewe umejaa vinyongo na visasi.